Inapokuja kwenye kununua smartphone kumekuwa na changamoto sana kupata ile simu inayoendana na matumizi yako. Kwenye hii video nitaenda kuelezea mambo makuu ya muhimu ya kuzingatia wakati wa manunuzi wa smartphone yako. Karibu sana kwenye channel hii ya TecIQ, uko hapa na Vedasto Makota, na leo naenda kuelekeza ni mambo gani ya kuzingatia wakati au kabla ya kununua simu yako. So kabla ya kuingia kiundani zaidi kuanza kuangalia jambo moja baada ya lingine, twende tukaangalie haraka haraka ni mambo gani ya kuyazingatia kabla ya kununua au wakati wa kununua simu yako. Mambo hayo ni display, battery, build quality, camera na performance ya simu. So tuanze na display. Simu nyingi siku hizi zinakuja na display aina ya AMOLED au OLED. Sasa kitu cha muhimu hapa cha kuzingatia ni kwamba endapo utachukua simu yenye display kubwa, then battery life yake itakuwa ni ndogo ukicompare na ile simu yenye display ndogo, endapo utatumia zote display zake zikiwa katika maximum quality yake. Na hii inatupeleka kwenye point yetu ya pili ambayo itakuwa ni battery capacity. So tukija kwenye battery capacity, hapa mara nyingi huwa affected na performance na display ya simu. Sasa ukija kwenye display ya simu, endapo utachukua simu ya display kubwa, then simu yako angalia isiwe na betri chini ya milliampere 4000. Na endapo utachukua simu yenye display ndogo, then angalia simu yako isiwe na milliamperes chini ya 3500. Tukija upande wa performance, hii inakuwa ni point yetu ya tatu. Sasa kwenye performance tunaangalia memory na storage ya simu. Sasa tukija kwenye memory, simu nyingi nzuri huwa zinakuja na 4GB au 6GB na kuendelea. Na tukija kwenye storage ya simu huwa zinakuja kuanzia 128, 256 na kuendelea. Lakini si kwamba huwezi ukapata chini ya 128, hapana. Lakini ukitaka simu yenye performance nzuri na performance kubwa, then angalia simu ya kuanzia storage 128 kupanda juu na RAM kuanzia GB 4, GB 6 na kuendelea. So tuje kwenye point yetu ya nne ambayo ni kamera. Sasa hapa mara nyingi kumekuwa na mchanganyiko wa mambo mengi. Kwenye kamera si namba tu au si amount ya megapixels zilizoko kwenye ile kamera, hapana, kuna mambo mengine kama resolution na vitu vingine. Sasa hapa kama utaweza, endapo utaenda kununua simu, then jaribu kupata ile sample ya ile simu, then jaribu ile kamera uone kama wewe utaipenda. Mfano, kuna simu nyingi zinakuja na megapixel kubwa, zinatoa picha ambayo ukicompare na simu kama iPhone, simu kama Samsung ambazo zina megapixel ndogo 12 au 16 na zinatoa picha nzuri sana. Sasa tuingie kwenye point yetu ya tano na ya mwisho ambayo itakuwa ni build quality. Tukija kwenye build quality, hapa tunaongelea sana sana material iliyotumika kutengenezea ile simu. Hasa hapa kuna category tatu za build quality. Kuna plastic materials, kuna metallic materials ambazo sana sana huwa ni aluminium na glass materials. Ukianza na zile glass materials zenyewe huwa zinaharibika sana ukicompare na hizi nyingine. Na ukija kwenye hizi metallic materials zenyewe ndizo ambazo ziko imara na bora zaidi kwa kukaa muda mrefu, kwa sababu hazipati scratches na chache sana huwa zinaweza zikaacha fingerprints kwa nyuma. Ukija kwenye plastic zenyewe pia huwa ni nzuri. Tatizo lake huwa ni moja, zenyewe ukiweka kwenye rough surfaces huwa zinapata scratches na kuacha fingerprints kwa nyuma endapo utaitumia bila cover. So mpaka hapo nimeshaangalia mambo makuu matano ya kuzingatia wakati au kabla ya kununua simu yako. Huko hapa na Vedasto Makota from TecIQ, tukutane kwenye video nyingine. Peace out.